Wale watachunga kura yetu pale siku ya uchaguzi. Kituo ya katikati 300 na ile dogo 200. Na hao vijana vile tulifanya in Ol Kalou. Zamani we used to do it the other way round. We used to allow the women and the elderly to vote, and then the young men vote later. We have now changed because of the kind of man we are dealing with. We are dealing, I heard Methu yesterday saying, with a dangerous animal last night, and I agree with the Methu. We are dealing with a very vicious man who has every intention to cause violence to retain power. So as you plan, because you must start planning, vijana ndio watapiga kura kwanza. Waingie 4 a.m. Wapige laini, 6 ikifunguliwa, within 30 minutes, all the young people between 18 and 35 wapige kura. Wakimaliza, wamama wote wapige. Wakimaliza, wazee wapige. Wakimaliza, wale between 35 and 55 wapige. Then wamama wote na wazee 60 years and above waende nyumbani. Everybody else 59 years and 11 months. Si ndio? Wabaki wapi? Pale. Na wale wamama wako na watoto na wale who are expectant from 4 months kwenda mbele. Hii ya mwezi 4 kwenda chini wabaki. Si ndio? Because unajua I learned, nilikuwa nimesema Ol Kalou wamama waende nyumbani, walikataa. Wamama wenyewe ndio walikuwa pale. So we have now accepted in this mountain the women are part of our defense force. Yeah, we have accepted. So only those who are 4 months pregnant and above are exempted. Ile pregnancy ya mwezi 2, mwezi 1, ile ya siku 3, siku 4 wakae pale. I'm telling you. So hiyo ndio kazi mtaenda, mtafanya hiyo kazi. Na tuanze mapema. You start in every meeting sensitizing voters on voter protection. That voting itself is not enough. And that day, nimesikia huyu SG wangu akisema, I've started learning from him and I'm very happy. Ati itakuwa democracy day. Ati wago no wago. It's a day for voting and nothing else. And there are only 2 meals. Breakfast ya saa 10 and dinner after the results. Mambo ya lunch hakuna. So that we guard our vote. Hiyo mtafanya? Hiyo mtafanya? Finally tumesema mambo ya goons, we are not going to allow anymore. It's too much. Huyu Murkomen ametusukuma kwa ukuta. You must now get organized so that our young people protect our women. Our young people protect our children. Our young people protect the elderly. Our young people protect our churches. Our young people protect their leaders. And our young people protect their businesses and protect our meetings. And that is the role young people play in any community. That is their role. And I want to thank the young people of Ol Kalou. Wewe Kipchumba, Minister for Goonism and Coordination of State Terror, because that is what you are. I have heard you say that Kalau was peaceful. As you speak, 2 men are dead. Umetuma wahuni na wabunge wetu. Kimani Ichung'wah was the financier. The implementers, Kawanjiku. Magari alituma na mwenyewe he was here personally supervising. Huyu one wa Muratha ametoka mambo ya kukata keki, ameingia mambo ya goonism. Yeah? Huyu mama ya Bahati anaitwa Irene Njoki na Bwana Gikaria. Of course Moses Kuria ndio mwenye kutafuta goons.
Then of course Faith Gitau, Kwenya, Muchira na yule mjumbe wa Ndaragwa. Nimesikia Methu akisema asiitwe Gachagua tena. Akuwa akiitwa ile mjumbe ya Ndaragwa. Kiunjuri ni msaliti wa jamii yetu. Na nimekuja kusikia pia kuna chama moja ilikuwa pale najifanya ni ya upinzani. Walipewa 10 million na Mwangi Kiunjuri wapunguze kura yetu. Lakini wananchi wameruka hiyo maneno. So hawa watu, Murkomen unasema unataka ushahidi. Two people are dead. What more evidence do you want? The NTV last night, and I want to thank them. Yeah. Murkomen, if you want evidence, why are you asking us? Get that clip from NTV. And those police goons are the same who are in Witima. We gave their names to Douglas Kanja. No action has ever been taken. So when you tell the people of Kenya at the DCI is investigating, first give us a report on Witima. It happened a year ago. Huyu msichana ya hapa Murang'a, hata nimeona akinipigia simu hapa saa hii. Sasa unajua, sasa hata sijui mimi, I don't know what will happen because hii watu ya Kasongo wananisumbua na masimu. They are really disturbing me. Sasa hata huyu mjumbe wangu hapa ya Mathira on Monday before we voted on Wednesday, on Thursday, alitumia mimi message. Hapana, kuna wacha tujue hii wasimu na nafikiria nini. Akaniambia, oh, mimi nilikuwa mtu yako, ukaambiwa mimi si mtu mzuri. Oh, sijui ukanigeuka, ndio mimi nikaenda kwa Ruto. Hata hapa Ol Kalou unadanganywa na akina Methu. Wamebadilisha hii uchaguzi, instead of fighting candidate against candidate, they are fighting William Ruto, and therefore they have lost it. So when you lose on Thursday, ukuja utafuta William Ruto. Hiyo kijana alituma message. So mimi naangalia tu na nyamaza. Because mimi nilijua hiyo strategy ya kupigana na Ruto ndio yenyewe. Because the election was between William Ruto and the community. Methu and team wa Muhia, they could not fight Muchina. Muchina is our son. So we were fighting the enemy. So nikajua hii kijana amepotea. So kijana jana ameniandikia message. Anasema you won. Lakini you intimidated our people. Sasa wewe usikuwe mkali sana kwa Ruto. Kuwa kama Raila, mnaweza patana huko mbele. So mimi nikaona because hii kijana ni ya nyumbani, let me advise him. I almost nikafikiria nimwandikie, I thought about it. Kamwandikia. Kamwambia welcome. I don't know whether you live in this mountain. Because if you lived in this mountain, you would know that fellow you are calling WSR is a problem. But you don't seem to understand. My advice as somebody from here is simple. For the remaining time, get as much as you can from William Ruto. And don't spend it on politics. Hata ile mshahara yako usitumie. Itakusaidia mbele kuanza biashara. Na nikamwambia, as long as you and your wife, Betty, don't use the wrong police officers to kill me before then, I'll make sure you don't get more than 500 votes in this Mathira. Na nikamwambia kwa sababu ya bibi yako, because of gender, nitamkubalia 3,000. Nikawachia hapo. Nasikia? So hii watu ya Kasongo wananisumbua. Wanatafuta njia ya kurudi nyumbani. My message is one. My message is one. Mkinikubalia, mimi ni kiongozi wa jamii.